Ligi itakiwa tukae. Haya, malizeni. Haya.
Diamond anajulikana pia kama Nasibu Abdul Juma ni mmoja ya wasanii maarufu wa muziki Tanzania na barani Afrika. Amejikita sana kwenye mtindo wa muziki unaoitwa Bongo Flava na mchanganyo wake umekuwa na athari kubwa katika tasnia ya muziki Afrika. Hapa kuna muhtasari maisha yake, historia yake, muziki, mafanikio na mengineyo kibao. Jina lake kamili anaitwa Diamond Platnumz. Jina lake halisi na kuzaliwa. Diamond Platnumz jina lake halisi anaitwa Nasib Abdul Juma Isaac. Alizaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka 1989 katika mtaa wa Tandale, Dar es Salaam. Alikuwa katika mazingira ya Dar es Salaam, alikumbwa na changamoto, lakini pia alijazwa na hisia za ubunifu, upendo wa muziki. Hii ilimpa msukumo mkubwa kuingia katika tasnia ya muziki. Diamond alianzisha safari yake ya muziki akiwa mvulana na taratibu alipata umaarufu kutokana na sauti yake ya kipekee na muonekano wake wa kuvutia. Anajulikana kwa kuunganisha Bongo Flava na aina zingine za muziki kama Afrobeat, dancehall, R&B, jambo ambalo lifanya kuwa kila msanii wa kisasa anaweza kuvutiwa na hadhira ya tofauti. Alitambulika kwa nyimbo kama Mbagala, Namba Wani, Jeje, African Beauty na zinginezo ambazo zilikusanya mamilioni ya watazamaji kwenye majukwaa kama YouTube. Ushirikiano wake na wasanii kutoka Afrika na kimataifa umeongezeka zaidi na kuimarisha umaarufu wake, akifanya kazi na majina kama Wizkid, Davido, Mr Flavour na wengineo. Diamond Platnumz amepata tuzo nyingi zikithamini mchango wake katika muziki, zikiwemo tuzo kutoka kwa Channel O Music Video Awards, MTV Africa Music Award na nyinginezo kibao. Mafanikio yake hayahusu tu muziki bali pia uwezo wake wa kuvutia mashabiki, ambapo video zake kwenye YouTube zimepata watazamaji wengi, jambo ambalo limethibitisha umaarufu wake kimataifa. Mwaka 2014 Diamond alianzisha record label yake inajulikana kama WCB Label. Hii imekuwa jukwaa la kuanzisha na kukuza vipaji vipya katika tasnia ya muziki nchini Tanzania na maeneo mengine ya Afrika. WCB sio tu imefanikiwa kuandaa nyimbo za mafanikio bali imekuwa ni changamoto kwa vijana wengi kubadilisha maisha yao kwenye tasnia ya muziki wa Afrika. Diamond ni mfano wa wasanii ambaye wametumia vipaji vyake na ubunifu kuleta mabadiliko katika tasnia ya muziki na kuanzisha mwanzo wake wa kawaida katika mitaa ya Dar es Salaam hadi kuwa kiongozi wa Bongo Flava na mjasiriamali wa mafanikio rasmi. Safari yake imeendelea kuhamasisha wasanii wapenzi wa muziki kote Afrika. Mchango wake.